Furaha iliyoje kaka, usitie shaka kwa hilo. Kwani wewe umenisaidia pakubwa sana.
Ndio.
Sioni haja ya kuzungumzia malipo hapa. Lakini shamba likizidi kunawiri pamoja na mifugo.
Ndio.
Pale nilipopatana na huyu bwana mfupi kama tu wewe na kutia msumari kidondani, mi bado ni mwanafunzi.
Abomination. Mwanafunzi na mpenzi, wapi na wapi? Okay, sawa. Sasa unataka jeshi la polisi likufanyie nini?
Uona huu mguu natoka kwenu pale hivi kufika bana, napata kuna askari mlangoni.
Ah, karibu. Inakaa una jambo ulikuwa unataka kutuambia.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha.
Umesema ni? Ziko tamu, naweza beba hata hizi.
Ah, Saida. Saida. Jamani. Mambo.
Poa Sandra.
Unafanya nini huku?
Ah, nilikuwa tu nimekuja kula maanake nina njaa.
Kula? Hebu niambie umelala wapi?
We? Hiyo story hata usitaki kujua. Mwenzako napitia magumu. Hapa ndipo nahisi kama dunia imenigeuka na kila kitu ninachojaribu kufanya kinanigeukia tu. Hata sijui nifanye nini tena.
Wa, wasema nini Saida? Wajua mama amekutafuta kila mahali tokea jana. Hata hivi saa hizi tuongea hapo, amerauka kwenda huko kwenu kukutafuta. Iwapo atakukosa, waende wakaripoti kwa umepotea.
Hata acha stori za mama. Hiyo ndio sababu hata sioni haja ya kuishi. Ninaona heri tu niende nikanywe sumu ili niondokane na hizi dhoruba za maisha.
Ah, jamani Saida, kunywa sumu tena jamani. Kuna nini mpaka ifike hapo ataka kujiua?
Nakwambia hapa nilipofika sijisikii kabisa na haya maisha. Heri niondoke tu duniani.
Ah, Saida, usiseme hivyo jamani. Maisha magumu na kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa mapishi.
Wewe hata huwezi kuelewa.
Hapa nilipofika ni mwisho. Heri tu niondoke.
Saida jamani, jamii bado ya kuhitaji, wazazi wako bado wanakuangalia juu.
Wazazi, hapa nilipo hata siwezi kurudi nyumbani. Maanake najua baba ataniadhibu.
Hebu tuende nyumbani wewe, wazazi wako wanakungoja.
Nikifika nyumbani saa hizi, hii aibu yenye nitajiletea kukuambia mama kuwa mimi ni mjamzito.
What? Saida,
Siwezi rudi.
yalifikaje mpaka hapa? Twende nyumbani lakini da, twende nyumbani, haina neno. Twende nyumbani, bado wazazi wakuita.
Mariana, tangu siku ile nilipokata uchumba na wewe, hapo ndo ilikuwa ni mwanzo wa kujipalia makaa. Ndipo nilipojua kwamba huwezi jua thamani ya kiungo mpaka kidhurike. Yaani ilikuwa sababu ya kuweza kufilisika kila kitu, mambo yangu yote yani yaliharibika.
Sasa unaniambia mimi nikusaidieje?
Kwanza kabisa mimi naomba unisamehe.
Nikusamee ili iweje?
Ah, Mariana, ili tuweze kurejeana mpenzi.
Hapo hapo. Mimi ni mke wa mtu. Tena isitoshe, hapo nyuma si uliniacha kwa na mimi sina maana. Mwenzako alinipenda na ananitunza. Na Shindo ndo chaguo langu.
Mariana, ninajua wazi mimi nilikujeruhi, lakini kumbuka Mariana, kumbuka nilivyokupenda. Ah,
Najua hilo. Lakini Shindo ndo chaguo langu.
Mariana, nionavyo mimi Shindo hakupendi. Na laiti angelikuwa nakupenda, angekuwa amekuandikia maidi. Ona sasa vinazunguka zunguka ukiteseka masokoni peke yake.
Sasa basi nikushangaze. Shindo hajashindwa kuniwekea maid kwa nyumba. Huo ni uamuzi wangu mwenyewe.
Kwa hivyo wajaribu kuniambia kwamba watosheka na maisha ya Bwana Shindo, sio?
Kabisa.
Ah.
Yaani kumpata Shindo nilipata bahati kubwa sana, kama vile mtende kumea kwenye jangwa.
Lakini
Lakini nini? Alafu sikia, na kukanya, wacha kufuatilia maisha yangu na wacha kufuatilia menendo zangu, la sivyo nitamjuta mume wangu.
Kwa hiyo utaniacha niendelee kuteseka tu hivi hivi? Ona sasa, furahia toka tulivyoachana mpaka sasa. Ni kama ulinilaani tu, mambo yangu hayaendi vizuri kamwe, si mikosi, si balaa, kila kitu kinanyemelea tu. Ah.
Sikia, mwiba wa kujidunga wala hauambiwi pole.
Hata kama Mariana, hao hao Waswahili hao ndio waliosema tokea mwanzo na methali zikapingana. Pia wanasema kikinyelewa kiguu hakikatwi pia. Mariana,
Kwa hivyo
naomba unisamehe Mariana.
Nimeamini bahari ikifurika Viumbe vya Mwenyezi Mungu ndivyo vinavyoumia.
Ah, Saida, nimesikia kwa mnong'ono kuwa waongelea kuhusu bahari.
Sasa yaani wewe ndio chanzo cha masaibu yangu. Sijui
Saida, mbona kuniadhibu na fimbo ya chuma? Nimekosea nini mimi mpaka nastahili adhabu hii? Saida, si angalau unikumbatie basi nipate faraja kwako.
Ibilisi mkubwa, ondoka mbele yangu. Nimesema uondoke mbele yangu. Wewe ni msaliti na wala sitaki kuona hiyo sura yako.
Saida, naomba msamaha kama nimekosea. Kumbuka bado nahitaji penzi lako. Saida, nionee huruma. Dunia imenitema, hata sijui nifanye nini.
Penzi. Kwa hiyo penzi lako kwangu ilikuwa ni kuniharibia maisha, sio?
Hapana Saida, naomba nielewe. Hata hivyo, chanzo ni hisia, ndizo zinafaa kulaumiwa. Saida, mimi niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako.
Bwana Musa, yaani wewe ulijua kabisa mimi ni mwanafunzi, Na ukaamua hivyo hivyo kuniharibia maisha yangu.
Hapana Saida, naomba unielewe. Kumbuka sote tupo mashakani. Hata mimi pia, mkurugenzi wetu wa kazi anataka kunifuta kazi, na sababu yote kubwa ni wewe Saida.
Mbona unataka kunihadaa? Kazi yako na mimi wapi na wapi? Wewe ni muongo, nyang'au mkubwa.
Lucy, kusema kweli ulitusaidia sana. Yaani kama si wewe kukumbusha kuhusu kumjulisha mtumishi kwamba Shindo amezimia kule hospitalini, hata sijui sisi tungekuwa tunaongelea nini.
Japo tulikuwa tumechanganyikiwa, lakini kwa uwezo wa Maulana njia tukaipata na Abdadi akapata afueni.
Haya, hayo yote tumwachie Mola, kwani kama si Maulana hatungekuwa na Shindo sasa.
Mama, unakumbuka ile siku hata tukaenda kijijini kwa baba mdogo Saidi?
Ndiyo, nini hukufurahia huko tena?
Mbali na kufurahia safari yenyewe, kuna mambo hisia zangu zilishuhudia, na japo singetaka kuyasema, lakini ninapowazungumzia usinichukulie vibaya.
Lucy nawe umtu lakini una maneno mazito. Nieleze kuna nini?
Mama, kusema kweli, baba mdogo si mtu mwema, ana roho ya inda na ana urogi. Hayo ndiyo niliyoshuhudia, na hata kutoza kwako Saidi amechangia. Si kuwa huna uwezo wa kutunga mimba, la hasha, lakini yeye anasababisha usishike mimba.
Lucy, wewe ni mtoto mdogo, lakini akili yako ni ya kama mtu mzima vile. Yaonekana utakuja kuwa nabii.
Sidhani, lakini nadhani Mwenyezi Mungu amenijalia na kipawa hicho.
Haya, asante kwa ujumbe. Sasa tutafanyaje?
Hapo ni kumwomba Mungu atusaidie kujinyasua katika hili tatizo.
Haya, sawa sawa, nimekuelewa. Twende sokoni basi.
Haya.
Hapana, mimi sio muongo. Hata hivyo nilitamani nitakuona lini tu ili nikuombe msamaha.
Msamaha ama suluhisho? Hivi wakati wote nilikuwa nakutafuta na simu, kwa nini ulikuwa ushiki hizo simu zangu?
Ah, Saida, nilidhani kama umeenda kuripoti katika kituo cha polisi.
Na ndio maana niliogopa kabisa kuongea nawe.
Ehe, hapo hapo nilipoenda kituoni, mbona ulijifanya hunitambui?
Ati kituoni? Kituo cha basi ama kituo cha nini?
Ati kituo cha basi ama cha nini? You're not serious. Hmm? Namaanisha kituo cha polisi.
Ati kituoni? Kituo cha basi ama kituo cha nini?
Ati kituo cha basi ama cha nini? You're not serious. Namaanisha kituo cha polisi.
Ati kituo cha polisi. Saida, naona kabisa atakunionea hapa. From Port Authority Manager to police officer. Siwezi kubaliana na wewe. Tangu lini mkurugenzi kama mimi niende kwa jeshi wa polisi? Hiyo si kweli.
Hapa naona kuchanganyikiwa. Maana nilimuona kule si mwingine ila ni wewe.
Hapana. Nasema tena sikubaliani na wewe. Kwa maana mimi mwenyewe binafsi sifanyi na jeshi la polisi. Ila nikikumbuka kama ulienda katika kituo cha polisi, basi ulikutana na bradangu, kwa maana tulizaliwa mapacha. Alianza yeye kisha ndo nikaja mimi. Anaitwa Sergeant Paul.
Oh, kumbe.
Kaka. Kaka, leo lazima nipite na kichwa cha mtu.
Kaa kwanza. Saidi, punguza jazba. Maisha ni safari ndefu ndugu yangu. Kwani kumetokea nini mpaka ufanye hivyo?
Si ni Kanazi?
Kanazi? Nasema hivi, huyu Kanazi amefanya nini mpaka stahili adhabu kali kama hiyo?
Kanazi nilimpelekea mtoto wangu baada ya kuanguka mtihani.
Ndio.
Akanihakikishia wazi kuwa atasoma vizuri bila shida yoyote.
Ehe. Yaani mtoto kamtuma kwa shangazi yake akarudia masomo. Shida iko wapi?
Okay, huwa ni tatizo nini? Sio.
Hivi kaka, huyu mtoto kusomea kwa shangazi lake imekuwa ndio tatizo?
Simaanishi kusomea kwa shangazi yake ni tatizo. Hapana.
Hapana nini?
Kanazi amemtumia vibaya mtoto wangu. Alikuwa akimuuza kwa Baba Sukari. Hatimaye mtoto wangu akapata ujauzito.
No. Hapana, haiwezekani.
Hivi wewe mtoto watokapi na mabagi yako na kuona wapita tu jolo jolo na kuingia ndani huongee chochote?
Mama, kwani kuna shida?
Ati kwani kuna shida? Hivi hujui kuna shida?
Mama, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi mpaka wanitolea maneno makali makali hivi?
Wewe mtoto Sandra, sikiza nikwambie. I'm the head of this family. Na wewe hautaniletea tabia zako za kigeni hapa kwangu. Mambo yaharibike huko kama wewe dadako Saida. Halafu niambiwe mimi sijui kulea.
Mama, mbona watufananisha? Mimi si Saida, Saida ni Saida na mimi ni mimi, hatuwezi fanana.
Mama, mimi si Saida. Hivi wazaniambia hilo begi na viatu umetoka nalo wapi?
Ah, mama, hii ni historia ndefu.
Historia ndefu ambayo sasa haiwezi kuongelewa.
Mama, mbona unielewi? Hilo bagi hata ni la mwenda wazimu tu. Nimempata kule amelala ambapo tu nilimwamsha. Ametoka mbio akatoroka akaviwacha.
Oh. Kwa hiyo wewe sasa umekuwa mtu wa msaada wa kusaidia wenda wazimu mabagi yao na viatu. Mama, mbona hunielewi? Nakuelewa nini hapo? Sikiza nikwambie Sandra. Ingia hapo ndani. Chukua hilo begi na viatu, rudisha kwa mwenyewe ulikolitoa.
Mama,
haraka ingia ndani.